Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezindua mashindano maalum ya mpira wa miguu yanayojulikana kwa jina la Arise and Shine Bodaboda Cup ambayo yanashirikisha timu 60 za vijana wa bodaboda yaliyoandaliwa na kuratibiwa na kanisa la Arise and Shine. Mwana michezo wetu Hamisi Suleiman ndio shuhuda wa taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Chalamila amelishukuru kanisa la Arise and Shine linaloongozwa na Mtume Boniface Mwamposa kwa kuanzisha mashindano hayo ambayo pia yatawajenga kiroho vijana wa bodaboda.
Tumie tu nafasi hii kwamba sasa tuanze kuamini ya kwamba Arise and Shine imechukua na imethubutu kwamba moja ya modality yake ya kuinjilisha inatoka kanisani, inatoka kwenye madhabahu, inakuja nje kwa jamii ambako kuna vijana wengi wanaoendesha bodaboda na watu wengine. Leo tumewaweka bodaboda pamoja. Bodaboda ni watu muhimu. Bodaboda ni kundi linalowindwa na majambazi pia wanaonyang'anya pikipiki na vitu vingine. Lakini kwa Dar es Salaam peke yake tuna bodaboda zaidi ya 100,000. Hii ni kumaanisha kwamba familia inayokula chakula kupitia bodaboda ni familia wengi sana. Kwa lugha nyepesi inaweza kuwa ni familia zaidi ya watu milioni 1.
Kwa upande wake, Mwamposa amesema lengo la mashindano hayo ni kuunganisha vijana hao pamoja ili kuwajenga kimwili na kiroho, lakini pia kuondoa dhana mbaya juu yao kutokana na kazi yao.
Kwa hii ni moja ya ufunuo au maono ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kuwafikia vijana wa aina mbalimbali. Sio hatutaishia kwenye bodaboda tu, tutaenda zaidi ya hapo. Lakini bodaboda Mungu aliponipa kuwathamini na kuwaona ni wa thamani, nilianza moja kwa moja kuanza kuwaombea, lakini sasa tumeenda hatua nyingine ya kutaka wawe bora zaidi. Kwanza kama tulivyoongea kwa ajili ya michezo, mheshimiwa hapa ameongea, mkuu wa mkoa, wanapofanya michezo hii kuna faida ya kiroho, kuna faida ya kiuchumi, lakini pia kuna faida ya kipaji.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya, taarifa hiyo inatupeleka kule mkoani Simiyu ambapo wadau wa michezo mkoani Simiyu